Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. It's another beautiful day. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kutembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram na TikTok kama JR Mtita TV, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, na pia fanya kusubscribe hapo chini ili usiweze kupitwa na habari zote za burudani pamoja na michezo kutoka hapa J&R Mtita TV. Utakuwa mwanafamilia namba moja kabisa kuweza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Ni mwanzilishi na mmiliki wa Kings Music, aliwahi kuwa mkurugenzi wa Rockstar Africa huku akisainiwa na Sony Music Africa. Alikiba ni miongoni mwa waimbaji wachache ambao wamekuwepo kwenye muziki kwa muda mrefu akifanya vizuri. Ametoa album tatu, Cinderella ya mwaka 2007, Ali K for Real ya mwaka 2009, Only One King ya mwaka 2021, huku akishinda tuzo kama TMA, MTV, Afrima, Soundcity, BEFTA na kadhalika. Sasa nataka nikupe vitu ambavyo 10 uvifahamu kuhusiana na Ali Saleh Kiba. Tukianza namba moja kabisa, awali Mr Blue aliletewa Alikiba na AB Skills na kuulizwa kuhusu uwezo wake. Blue alijibu ana uwezo mzuri kimuziki, ndipo ambapo walirekodi pamoja nyimbo inaitwa Maria ambao ulimtoa Alikiba kimuziki. Ikumbukwe AB Skills ndiye aligundua kipaji cha Mr Blue kisha akamkutanisha na Dully Sykes ambaye alimpeleka studio za DJ G Lava maarufu sana kama Mr Guru na kuanza kurekodi hadi akatoka kimuziki. Namba mbili, kitu ambacho kifahamu kuhusiana na Alikiba. Ijumaa ndiyo siku ambayo Alikiba anapenda sana kuachia ngoma au kuachia nyimbo zake. Mfano, Mwana ilitoka Disemba 19, 2014, Chekecha Cheketua ilitoka Februari 27, 2015, Seduce Me ilitoka Agosti 25, 2017 na Mvumo wa Radi ilitoka Mei 11, 2018. Tarehe zote hizo zinasoma siku ya Ijumaa. Kati ya hizo nyimbo tatu zimetengenezwa na producer Manwater ndani ya Combination Sound. Namba tatu ambacho kifahamu kuhusu Alikiba, kipindi anapambana kutoka, msanii wa kwanza kumshirikisha Ommy Dimpoz ilikuwa ni AY, hakufanikiwa. Ndipo ambapo akampata Alikiba aliyesikia kwenye ngoma inaitwa Nainai iliyomtoa kimuziki. Producer ngoma hiyo anaitwa KGT, ana mchango mkubwa sana kumshawishi Alikiba ambaye ndiye alikuwa ametoka kufanya kazi na R. Kelly kwenye mradi ambao unaitwa 18. Na ikumbuke kwamba Alikiba anamtaja AY kama msanii ambaye alimvutia zaidi kuingia kwenye muziki. Hawa ndio wasanii wawili wa mwanzo Bongo kufanya kolabo na kundi la Sauti Sol kutoka Kenya na kuachia ngoma kali kama Unconditionally By na I Don't Wanna Be Alone ya kwake Sauti Sol pamoja na AY. Namba 4, kitu ambacho kifahamu kuhusu Alikiba. Alikiba ambaye ni shabiki wa Yanga na Liverpool FC anatumia mguu wa kushoto kucheza mpira na anavaa saa mkono wa kulia, wakati Nandy na Yankila wanatumia mkono wa kushoto kuandikia, saa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Namba 5, kitu ambacho kifahamu kuhusu Alikiba. Kati ya nyimbo 5 kali za hip hop ulizowahi kuzisikia Bongo, ni wimbo mmoja tu ambao Alikiba amewahi kutaka kufanya remix yake, ni Dar es Salaam Stand Up ya kwake Chidi Benz. Utakumbuka Chidi Benz ni msanii wa hip hop aliyepata kufanya vizuri sana hadi kushinda tuzo zaidi ya 5 za Kilimanjaro, yani Tanzania Music Awards KTMA, na tuzo ya Kisima ya huko nchini Kenya pande za +254 pande za Kenya. Namba 6 ambacho kifahamu kuhusu Alikiba, wimbo wa kwanza Alikiba kuweka Vevo ni Aje Remix na sio Seduce Me kama vile ambavyo wengi wanavyodhani. Ngoma hii imewekwa Vevo Februari 16, 2017. Hata hivyo, msanii wa kwanza Tanzania kutumia Vevo ni Gaz B ambaye April 28, 2015 aliweka wimbo wake wa kwanza inaitwa BMS, yani Baby Making Swag. Namba 7 kuhusiana na Alikiba, kitu ambacho ukifahamu, sound tool ya Paperen ambayo Alikiba mara nyingi amekuwa akitumia katika nyimbo zake alipewa na uongozi wa R. Kelly wakati akifanya mradi wa 18. Hii ni kutokana na namna alivyokuwa akitumbuiza na kuvaa. Mradi wa 18 ulihusisha wasanii wakubwa kutoka Afrika kama Alikiba, Amani kutoka Kenya, Two Face kutoka Nigeria, 4x4, Fally Ipupa kutokea pande za DRC Congo, JK, Movai Zalain, Navio kutokea Kenya pamoja na R. Kelly ambao kwa pamoja walitoa wimbo unaitwa Hands Across the World. Namba 8, kitu ambacho kifahamu kuhusu Ali Saleh Kiba.
Alikiba ndiye msanii pekee wa Bongo ambaye ameshinda tuzo zaidi ya 5 na kuwa kinara katika misimu miwili tofauti ya tuzo za kimuziki Tanzania, yani Tanzania Music Award. Alifanya hivyo mwaka 2015 akinyakua tuzo 6 na mwaka 2022 akinyakua tuzo 5. Namba 9 ambacho kifahamu kuhusu Alikiba, wimbo wa Alikiba Seduce Me alipanga kumshirikisha Ne-Yo kutoka Marekani. Pia wimbo wa Mvumo wa Radi alipanga kumshirikisha Fally Ipupa kutokea DRC Congo. Hata hivyo alikuja kubadili maamuzi yake. Na kama utakumbuka, Ne-Yo na Fally Ipupa waliwahi kushirikishwa na Diamond Platnumz. Jamaa kaamua tu yeye apite hivi. Namba 10, kitu ambacho ukifahamu kuhusu Alikiba. Alikiba ndiye aliyetoa ruhusa ili Diamond arekodiwe wimbo na producer Bob Junior kwa kuwa alikuwa katika uongozi wa Sharobaro Records kipindi hicho. Wakati anatoa ruhusa hiyo, Alikiba alikuwa nchini Marekani. Diamond ametoka kimuziki chini ya Sharobaro Records, nyimbo ya Mbagala Kamwambie iliyobeba jina la albamu yake ya kwanza iliyotoka 2010, zote zilifanyika Sharobaro Records. Na ikumbukwe Dully Sykes ndiye chimbuko la jina la Sharobaro ambalo kwa mara ya kwanza kabisa alimpa Hakim 5, ambaye jina hilo lilikuja kutumika na Bob Junior kwenye muziki wake na studio yake ya Sharobaro Records. Tag hapo chini, nipe comment yako, kitu gani ambacho hakifahamiki kuhusu Alikiba nimekisahau. Ukicomment hapo chini then mimi nitapita nacho next time. Mimi naitwa Babu Ali, point ya msingi ni kuendelea kuwa nasi kupitia hapa J&R Mtita TV. Fanya kusubscribe hapo, kuna button nyekundu, gusa hapo, gusa alama ya kengele, all notifications zikufikie ili uwe mwanafamilia namba 1 wa habari na burudani kutoka hapa J&R Mtita TV. Na 2023 tunakwambia zamu yangu, yani ni zamu yako 2023. Sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kuwa karibu nasi ili uweze kupata info zote za michezo na burudani. Thanks sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon kwa kuendelea kuangarisha watu town, na sasa hivi package kubwa sana inapatikana kwa bei nafuu katika saluni zetu zote. Yani nikizungumzia package, unaenda kunyoa pale kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Kuna huduma ya black, scrub, facial, wave kitaka kwa bei nafuu kabisa kuliko barber shop zote unazozifahamu hapa Dar es Salaam. Fika katika barber shop zetu ambazo zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Ziziali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe Kigamboni. Kuanzia saa 2 tu kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana. Na tukizungumzia barber shop ni unisex, huduma zote za kiume za kike pia zinakuwa zinapatikana. Wafollow kupitia ukurasa wa mtandao wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex, na pia wafuatilie kupitia Facebook page J&R Mtita Unisex Salon.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.